Mambo vipi? Naitwa Thomas Philipo, alimaarufu kwa jina la Profesa Thomas Philipo. Leo nimewaletea kitu kipya sana na cha muhimu sana katika teknolojia hii ya blockchain technology kinachoitwa Bitcoin halving. Tutakuja tutaona kiundani zaidi kwamba Bitcoin halving ni kitu gani na kwa nini inaitwa halving na manufaa yake ni nini, ni vitu gani vinawezesha Bitcoin halving. Tutakuja tutaona. Lakini kulingana na upana wa video hii, ni moja ya video ambazo ni pana sana na zina mambo mazito sana ndani yake. Mimi katika kutayarisha video hii ya Bitcoin halving sehemu ya kwanza, sitaelezea sana kwa undani zaidi mechanism nzima ya Bitcoin halving sambamba na mchakato mzima unayowezesha Bitcoin halving, lakini pia kwa upande wa algorithm au programming sitaweza kugusa, lakini pia sitaweza kugusa masuala ya mahesabu mazito sana ambayo yanapatikana ndani ya mchakato wa Bitcoin, complex mathematics behind the scene ambazo zinawezesha Bitcoin kufanya kazi, na sio hapo tu, hata ile deep functionality ya Bitcoin katika blockchain technology inavyoweza kufanya kazi pia sitaweza kugusa sana. Lakini kitu ambacho mimi nimekusudia wewe kama wewe walau upate picha, uweze kupata formula ya kujua kwamba halving ni nini na ina umuhimu gani katika swala zima la uwekezaji unapoingia katika biashara ya online, hususan katika eneo la cryptocurrency, na sio cryptocurrency tu, hata kwa upande wa fiat currency, kwa wale ambao ni forex traders, video hii ni ya muhimu sana. Ukifahamu teknolojia ya blockchain kupitia cryptocurrency na hususa ukaelewa mchakato mzima wa Bitcoin inavyoweza kufanya kazi na jinsi ilivyokusudiwa kufanya kazi na manufaa yake, basi wewe moja kwa moja utakuwa ni mtu ambaye unapata faida sana katika masuala ya cryptocurrency trading, katika masuala ya hata forex trading. Tutakuja tuone kwa baadaye. Sasa tuje tuangalie what is Bitcoin halving. Bitcoin halving ni kitu gani? Bitcoin halving is a process of halving the rewards of mining Bitcoin after each set of 210,000 blocks mined. Sasa katika teknolojia ya blockchain technology na mchakato mzima wa sarafu hii ya Bitcoin ilivyoweza kutengenezwa, Bitcoin zilitengenezwa milioni 21. Katika Bitcoin milioni 21 zilizotengenezwa zikafukiwa ndani ya teknolojia ya blockchain technology. Katika kufukiwa huko, zilifukiwa kwa makusudi maalum kiasi kwamba ziweze kukaa kwenye mzunguko baada ya kufanyika kazi fulani. Hapakuweza kutengenezwa Bitcoin zote milioni 21 afu ziwekwe zote katika mzunguko, hivyo zingeweza kupoteza tija. Tija ya Satoshi Nakamoto ambaye amekusudia kabisa katika sarafu ya Bitcoin ni kutaka kuitengeneza Bitcoin iwe asset kubwa kushinda asset nyingine yote duniani. Sasa kama iliweza kuwa asset kubwa kushinda gold na kushinda asset zingine, basi imelazimika sarafu hiyo itengenezwe zikiwa chache sana, maana ni milioni 21 tu dunia nzima, halafu zifukiwe katika teknolojia ya blockchain technology, halafu zikae katika mzunguko huko kupitia kitu kinachoitwa mining. Sasa tunaposema halving the reward au ile neno halving, halving imetokana neno half ambayo ni nusu. Sasa zimewekwa katika block 210,000 kama hizo unaweza kuziona hapo. Kwa mara ya kwanza ziliwekwa Bitcoin 50 katika kila block. Kwa hiyo kwa block 210,000 baada ya kufanyiwa mining zikafanikiwa kutoka Bitcoin nusu yake, ambaye zile milioni 21 nusu yake ambaye ni milioni 10,500,000. Hiyo ndo halving ya Genesis blocks baada ya kutengenezwa. Na thamani ya Bitcoin ilikuwa ni ndogo sana, ilikuwa ni 0.0 na point something zaidi, ilikuwa ni 0.0 na kadhalika. Sasa lengo la kufanya hivyo ni nini? Lengo la kufanya hivyo Ziwe zinatoka kwenye mzunguko kulingana na uhitaji ili ziweze kutengeneza thamani yake kuwa kubwa zaidi. Na ndivyo hivyo ilivyoweza kufanyika mpaka sasa. Sasa baada ya block 210,000, mchakato huu unafanyika kila baada ya dakika 10 block moja limefanyiwa mining. Maana yake kama katika kila block paliko Bitcoin 50, maana yake ndani ya dakika 10 Bitcoin 50 zinaondoka zinakaa kwenye mzunguko. Na kwa siku nzima ni block 144 zinakuwa tayari zimeshafanywa mining. Kwa hiyo utachukua 50 mara 144 utapata idadi ya Bitcoin ambazo zilifanyiwa halving kwa siku nzima katika hiyo Genesis block ambayo ilifanyika mwaka 2009. Sasa mchakato huu unafanyika kila baada ya miaka 4, na katika kila baada ya miaka 4 ndipo inakamilisha ule mchakato mzima mining umekuwa umeisha. Maana zile block 210,000 zinakuwa zimeisha au zimekamilika kufanywa mining baada ya hiyo miaka 4. Sasa baada ya miaka 4 kuisha, inakuja tena inatokea halving nyingine. The number of Bitcoin reduced by 50% every new halving. Kwa hiyo baada ya miaka 4 kukamilika, idadi nyingine tena ya block ambayo ni nusu ya zile za mwanzo. Kwa mfano, mwanzoni ilikuwa Bitcoin 50. Kwa hiyo hiyo miaka 4 ikikamilika, zinakuwa ni Bitcoin 25 zinawekwa katika kila block. Kwa hiyo katika hizo block 210,000 na zenyewe zitafanyiwa mining, zitaisha baada ya miaka 4 tena. Ikiisha tena miaka 4, tunakutana na halving nyingine tena ambapo kama palikuwa na Bitcoin 25 katika kila block, halving inayofuata itakuwa ni Bitcoin 12.5 katika hizo block 210,000. Kwa hiyo kila halving nyingine inayokuja zitaendelea kupungua kwa asilimia 50. Hapo tunakuja tunaona tena kuna point inasema price is rising when the demand remains strong. Yeah. Bei ya sarafu ya Bitcoin itapanda pale tu ule uhitaji wake unapozidi kuwa ni mkubwa zaidi, au uko watu wanahitaji zaidi ya sarafu ya Bitcoin. Lakini sasa demand imekuwa kubwa, lakini supply inazidi kuwa ndogo kwa sababu Bitcoin zinazidi kutokomea kwenye mablock. Kwa hiyo mavuno yanayopatikana hayawi kama yale ambayo yalikuwepo ya awali. Manake kadri msimu wa halving mpya unavyozidi kuja ndivyo Bitcoin zile zinavyozidi kupotea. Mchakato huo umekadiriwa kitaalamu utaisha baada ya miaka kadhaa mbele, manake ifikapo mwaka 2140 Bitcoin zote milioni 21 zitakuwa ziko kwenye mzunguko. Bitcoin halving is under entire mining process. Tunaposema mchakato huu wa Bitcoin halving uko katika mchakato mzima wa kile kitendo kinachoitwa mining au uchimbaji. Kama nilivyosema hapo awali kwamba Bitcoin baada ya kutengenezwa zile milioni 21 zikafukiwa kwenye teknolojia ya blockchain technology. Hivyo ili uweze kuzipata na ili halving iweze kutokea ni lazima patokee mchakato mwingine unaitwa wa mining. Kwa hiyo mchakato huo wa mining ndio unawezesha halving kutokea na pia unawezesha Bitcoin kutoka kule zilipofukiwa na kukaa kwenye mzunguko. Na wale maminers ambao wanafanya hiyo shughuli wao watalipwa kulingana na kiasi cha kazi ambacho wamekifanya, ambaye kitaalamu tunakiita proof of work. Sasa hayo ni maelezo mafupi sana ya blockchain technology ambayo nimejaribu kuyaelezea hapa kwa ufupi sana, lakini lengo kubwa ya video hii ya kuelezea halving pamoja na mining nitaelezea kupitia template maalum ambayo nimetengeneza na nitakuja nitolee ufafanuzi wake ambaye nimetengeneza katika programu ya Excel. Nitakuja nielezee mahesabu ambayo yameweza kutumika au kuelezea ule muda wa Bitcoin na mchakato wake, ili walau uweze kupata picha na uweze kupata suluhisho pale unapotaka kuinvest katika cryptocurrency. Tunaposema blockchain technology inalipa, blockchain technology iko katika upana sana, lakini sisi inatulipa kupitia sarafu mtandao, na Bitcoin ndiye formula kuu ambaye inaweza kucontrol sarafu zingine zote.
Mpaka sasa zimetengenezwa sarafu 20,200 na point. Kwa hiyo ili uweze kuinvest na uweze kuwa profitable na pili ili uweze kutrade cryptocurrency vizuri na kuangalia fursa zingine zinazosababishwa na sarafu, ni lazima ufahamu kitu kinachoitwa halving kwa undani zaidi kwa kinadharia. Haina haja hata kufahamu wewe zile mambo ya algorithm kama ile nishatamka wale algorithm, zile complex mathematics ambazo zinafanyika mle, namna transactions zinavyoweza kukokotolewa, zile puzzle mathematics, haina haja wewe kufahamu. Kikubwa tu fahamu kinadharia kwamba mining ni kitu gani na ni halving inapotokea nini kinatokea kwenye sarafu, ili iweze kutumika kama mwongozo wa kukuwezesha wewe kuweza kuinvest katika cryptocurrency katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kuwa Bitcoin au formula nzima ya halving hiyo inakuwezesha wewe pia kuhimili soko la forex. Amini usiamini. So Bitcoin na dola kuna uhusiano ambao wanapokezana, mmoja anakuwa na nguvu, mmoja anakuwa dhaifu kwa kipindi cha miaka kadhaa. Hapa mimi binafsi nafahamu kwamba ni muda gani dola inakuwa na nguvu na ni muda gani Bitcoin inakuwa ina nguvu. Bitcoin inapokuwa ina nguvu, dola inakuwa dhaifu, na dola inapokuwa dhaifu, Bitcoin inakuwa ina nguvu. Hivyo inakuwezesha wewe kufanya trading vizuri kwenye spot trading, kwenye future trading na kufanya investment zingine kama vile mining, kufanya mining au kufanya staking, kuhold na kufanya vitu vingine. Lakini pia inakuwezesha wewe kwa zile pair ambazo zina Bitcoin against dollar kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza ku trade hususa katika eneo la position traders. Wewe unapokuwa position trader, nafikiri ndio fursa pekee ya wewe kuweza kufahamu mining au Bitcoin halving kwa undani zaidi. Basi hayo ni maelezo tu ya awali ambayo yanakuwezesha wewe kujua nini maana halving. Hiyo ni kama definition, lakini nitakuja nitatoa ufafanuzi zaidi juu ya mahesabu machache ambayo yanafanya halving kutokea. Mahesabu machache ambayo yanafanya halving kutokea au mchakato mzima mining, ili uweze kupata picha ambayo itakuongoza wewe katika kufanya investment au kufanya trading. Video hii ni muhimu sana kwa yoyote ambaye anadili na online trading. Sasa tukija kwa upande mwingine, kwenye upande wa Bitcoin halving, Bitcoin halving is an entire mining process. Kwa hiyo tunapoelezea Bitcoin halving, ndani yake panakuwa na mchakato mzima wa mining. What is Bitcoin mining? Bitcoin mining is a process by which Bitcoin transactions are validated digitally on Bitcoin network and added to the Bitcoin ledger. Tunaweza tukasema ni ule mchakato wa Bitcoin wa miamala ya sarafu ya Bitcoin inathibitishwa kidijitali zaidi kupitia Bitcoin network, na miamala hiyo inapothibitishwa inaenda moja kwa moja inarekodiwa katika Bitcoin ledger ambayo iko ndani ya blockchain technology. Au tunaposema what is Bitcoin mining, nini maana ya uchimbaji wa Bitcoin? Pia tunaweza tukasema the list of tools or machine under blockchain technology which help and enable cryptocurrency transaction. Tunaweza tukasema ni orodha ya dhana au mashine zinazofanya kazi chini ya teknolojia nzima ya blockchain technology ambayo inawezesha miamala ya cryptocurrency trading. Sasa tukio hili la Bitcoin mining limefananishwa na local mining ambayo ni ule uchimbaji wa madini katika ardhi ile ambayo sisi tunaifahamu kuwa na migodi ya dhahabu, migodi ya tanzanite, migodi ya almasi na kadhalika. Kwa hiyo mtaalamu huyu Bwana Satoshi Nakamoto aliamua kutengeneza sarafu hii ya Bitcoin ili iweze kuwa na magnitude sawa sawa na ule mchakato unaofanyika katika traditional mining, ambaye inamaanisha ni ule uchimbaji wa kawaida madini ambayo tumeuzoea. Kwa hiyo yeye aliamua kufanya sarafu hii mtandao katika mfumo wa kiteknolojia zaidi kupitia Teknolojia hii ya blockchain technology. Kwa wale ambao wameangalia video yangu ya ile Foresight Smart Contract ambayo imeelezea blockchain technology kwa uchache na cryptocurrency, nafikiri wanafahamu kwamba blockchain ni kitu gani. Kwa hiyo kuna pointi nyingine utasema Bitcoin mining is done by solving complex cryptographic puzzle to verify blocks of transactions that update on decentralized blockchain ledger. Sasa mining kama mining, zile mashine na zile zana zote ambazo zinawezesha kuibua zile mining kutoka kule zilipofukiwa katika teknolojia ya blockchain technology, mchakato ule unafanyika kwa kukokotoa mahesabu mazito sana ambayo tunasema mathematical puzzle au cryptographic puzzle, ili yaweze kuverify block moja na kuweza kugenerate block nyingine ili kuwezesha zaidi mchakato huu wa mining kuendelea kufanya continuation katika decentralized blockchain ledger. Kumbuka blockchain tunasema pia ni digital ledger. Sasa daftari la kumbukumbu la kimahesabu la kidijitali ambalo liko ndani ya blockchain technology ndilo hilo ambalo linatumika kuweza kutunza rekodi na kumbukumbu baada ya yale mahesabu kuwa yamekamilika na kuibua baadhi ya sehemu ya sarafu hizo mtandao ambazo sarafu mtandao ambayo ya Bitcoin ambayo iko ndani ya block kuweza kutoka pale kukaa kwenye mzunguko ili iweze kutumiwa na binadamu kawaida kama vile asset. Na lengo kubwa la kufanya hivyo ni kuweza kufanya Bitcoin iendelee kuwa na thamani, kwa sababu ni lazima itoke kulingana na uhitaji wake, na sio zote milioni 21 idadi ya Bitcoin ambazo zimetengenezwa zikae katika mzunguko. Kwa hiyo mchakato huo ndio kama vile nilivyosema, kuna mahesabu mazito sana ambayo yako nyuma ya pazia. Katika pointi hii inayoelezea sasa hivi, kuna mahesabu mazito sana ambayo yako nyuma ya pazia na yako katika mfumo wa algorithm au programming ambayo ndio yanafanya hiyo shughuli. Sasa hatuhitaji sisi kuyafahamu hayo yote. Sisi tunafahamu tu kwamba mining, tuelewe kwamba ni kitu gani. Dhana ya mining katika Bitcoin ni nini? Maana tumefahamu kwamba mining ni ule mchakato tu ambao unafanyika kwenye nini? Kwenye migodi ya dhahabu, tanzanite, almasi na kadhalika. Lakini vipi kwenye upande wa teknolojia ya blockchain technology, hii mining inatumikaje? Kwa hiyo inafanyika hivyo. Kwa hiyo zile mashine zinakuwa zinakokotoa zile hesabu na kuwezesha ile idadi ya Bitcoin ambazo zimewekwa mle ziweze kutoka kwenye mzunguko. To understand Bitcoin mining, you have to know the following things. Ili uweze kuelewa mchakato huu mzima wa Bitcoin mining, unapaswa kuelewa mambo yafuatayo. Kwanza, kuna public distributed ledger. Hii public distributed ledger ni nini? Is a record of all transactions maintained in the blockchain network across the globe. Kwa hiyo ni daftari la rekodi au la kumbukumbu la miamala yote ambayo imefanyika katika teknolojia ya blockchain dunia nzima. The validation of transaction is done by Bitcoin users. Kwa hiyo anayeweza kuthibitisha hiyo miamala ni yule mtumiaji wa Bitcoin. Kile kitendo cha yeye ku command, kutuma na kureceive na kufanya trading, kuconvert, kufanyaje, huyo anakuwa ana validate ile transaction katika mchakato mzima wa blockchain technology. Na kumbuka, yule mtumiaji anapofanya hivyo, maana yake anawezeshwa, anakuwa yuko ndani ya teknolojia ya blockchain technology na anawezeshwa na mahesabu mazito ambayo yako katika teknolojia nzima ya blockchain technology. Pia kuna kitu kingine kinaitwa SHA. Hii ni hash function 256. Blockchain prevents unauthorized access by using hash function called SHA 256. Sasa kumbuka, tunaposema zile block 210,000, sio kwamba zinawekwa kwa wakati mmoja, kwamba idadi fulani ya Bitcoin kwamba zimewekwa zote kwenye block 210,000. Hapana. Block hizi zinatengenezwa, zinakuwa generated automatic baada ya mahesabu fulani kukamilika, Baada ya block ya kwanza kukamilika, system hiyo au teknolojia ya blockchain technology inawezesha tena kugenerate block nyingine kimahesabu zaidi. Sasa kitendo hicho cha kuweza kugenerate kutoka kwenye block moja kwenda block nyingine, panatakiwa pawepo na usalama pia wa kutosha kuepusha upotevu wa baadhi ya zile calculation ambazo zimekusudiwa zifanyike ili kuwezesha mchakato mzima uweze kufikiwa. Kwa hiyo lazima pawepo na kitu kinaitwa hash function 256 ili kuweza kutunza ule usalama wa ule mchakato kutoka kwenye block moja linapofanyiwa mined ili kuwezesha kugenerate block nyingine. Kwa hiyo hiyo SHA 256 ndio inafanya kazi hiyo. Hash function ensure that blocks are kept secure. Yes. Pia kuna kitu kinaitwa proof of work, POW. In blockchain mining, miner validate transaction by solving complex mathematical puzzle called proof of work. Kwa hiyo proof of work, huu ndio ule mchakato wa Bitcoin mining unapofanyika, maana yake yale mathematical puzzle ambayo yanakuwa calculated hapo, sasa ile inakuwa ni kazi ambayo inafanywa. Sasa kile kitendo cha ile kazi kufanyika, na katika kila kazi yote inafanyika, maana yake pana manufaa ambayo mtu anafanya na anatakiwa apate nini? Apate faida. Anaweza kupata faida? Faida anayoweza kuipata hapo ni pale anapofanikiwa kuvuna kile kiasi cha Bitcoin ambazo amezifanyaje, ameweza kuzitoa au ambazo amezichimba kutoka kule kwenye blockchain technology kupitia yale mablock maalum ambayo yamewekwa, almost block 210,000. Sasa mtu anapata malipo yale kulingana na uwezo wake wa yeye kuweza kuhimili competition dhidi ya miner wengine kulingana na zana, maana kuna zana za tofauti tofauti ambazo zinatumika kufanya mining. Kwa hiyo mtu atalipwa kulingana na kiasi ambacho amekifanya, na ulipo huo unakuwa uko calculated automatic ndani ya blockchain technology. Teknolojia hii ya blockchain technology kiukweli, mpaka dakika hii mimi ninakuelezea katika video hii, nimekosa lugha ya kuielezea kwa undani zaidi. Yaani nimeshindwa namna kuwasilisha ujumbe ambao unafanywa na teknolojia ya blockchain technology. Hii ni decentralized technology na iko katika mapinduzi ya viwanda awamu ya 4, na tunasema pia ni internet version 2. Hii pia iko katika wale maprograma au wale ma IT wanafahamu kwamba kuna web 1, web 2 na web 3. Kumbuka hapa Tanzania hatuna web 3 mpaka dakika hii. Sasa tuko katika teknolojia ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo hapa najaribu kuelezea mimi kwa uzoefu wangu, nakupa picha kwamba hivi vyote ninavyovielezea hapa, huu mchakato wote unasimamiwa na blockchain technology. Kwa hiyo haya mambo yote yanafanyika kwa teknolojia hiyo ya blockchain technology, ambayo ni teknolojia ambayo ni pana sana. Sifa yake kubwa ni kufanya vitu viwe salama zaidi na kuto kuingiliwa na vinajiendesha vyenyewe. Hata wewe ukija ukitengeneza kitu chako ukikiexecute tu kwenye blockchain technology, hautakuwa na mamlaka nayo. Kitu kile kinakuwa ni decentralized, huna uwezo wa kukitawala unless otherwise labda ukiexecute kwenye private blockchain, lakini ukiweka kwenye public blockchain, basi hutakuwa na mamlaka tena kuweza kukimiliki au kukicontrol tena. Kwa hiyo miners require to solve in order to generate hash. Sasa kadri unavyozidi wewe ukiwa kama miner au mchimbaji wa Bitcoin, kadri unavyozidi kukokotoa mathematical puzzle. Tunaposema mathematical puzzle, puzzle ni kitu ambacho kiko randomly, kiko complicated. Kwa hiyo kadri unavyozidi kukisolve ili kuweza kutengeneza ile systematic inayotakiwa, ndivyo inavyokuwezesha wewe kupata Bitcoin kutoka kwenye zile block, lakini pia upande mwingine unawezesha hash kuweza kutengenezwa. Hash ni aina fulani hivi, ni kitu kimefanana kama password ambaye ni ziko very strong na zinabadilika kulingana na mchakato unavyoendelea. Maanake usalama wake ni 100%. Kwa hiyo ndio maana zile hash zina tabia kujitengeneza zenyewe. Hakuna mtu anaweza kuhaki kwenye teknolojia ya blockchain technology. Hiyo haipo. Kwa sababu zile hash, kila tukio unalofanya mle hash zina change. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo katika eneo hili tutakuwa tumeshapata picha. Hash rate. Sasa hash rate, ukishasema neno rate maana yake tayari unahusisha muda. Ni speed ya kuweza kufanya jambo fulani katika muda fulani.
The hash rate, the hashes generated per second by the mining tools or device. Sasa ile hash inayotengenezwa kwa sekunde, yani ule muda ambao unatumika, ule muda wa sekunde moja unaotumika kutengeneza kiasi fulani hivi cha hash. Kwa hiyo tunasema ni hash rate is expressed by terahash per second, TH hiyo per second. Hapo ni masuala ya speed na muda wa kuweza kugenerate hiyo hash. Sasa tukija upande wa pili, kuna kitu kinaitwa types of cryptocurrency mining. Sasa kama tunaweza kuona hapa tunasema there are several types of cryptocurrency mining depending on the method you can use. Sasa mining kama mining pia ina njia nyingi za wewe kuweza kufanya mining, lakini kama vile unaweza kuona hapa nina njia kuu tano. Njia ya kwanza tumeona hii hapa ni ASIC mining. Hii maana yake kwa kirefu tunasema application specific integrated circuit. Lakini ya pili kuna hii GPU mining, maana yake nini? Graphics processing unit mining. Lakini pia tuna hii hapa CPU mining, maana yake ni central processing unit. Lakini pia tuna hii cloud mining, na pia tuna hii inaitwa mining pool. Sasa nitaelezea kwa ufupi sana kila maana ya aina hapa. Sasa nikianza na hii hapa chini, hii tunaposema mining pool, hii mining pool ni ile hali ya watu kuungana au kutengeneza kundi kuchangia fedha na kuweza kutengeneza au kununua mashine ambazo zitatumika katika mchakato mzima wa mining ili kuweza kuepusha gharama nyingi mtu mmoja kuweza kutumia kwa ajili ya kufanya mining. Lakini pia tunakuja hapa kwa tafsiri nyepesi tunasema ni ile hali kuunganisha nguvu katika kufanya jambo. Haya, tukija hii hapa cloud mining, hii ni wewe unalipia kampuni fulani ambayo tayari yenyewe ilishafanya uwekezaji katika swala la nini, la mining. Jamani, hizi mashine za mining zinauzwa gharama kubwa mno. Kwa ufupi, ukitaka kufanya mining kama huna milioni 300 huwezi kufanya mining ya kueleweka, unless otherwise ujisajili kupitia makampuni hayo, ufanye mining kupitia simu yako na ufanye mining kupitia kompyuta yako, lakini ukiwa ndani ya kampuni fulani. Kwa hiyo kuna capacity charge ambazo wewe utazilipia kwa ajili ya nini, ya kufanya mining. Lakini pia tuna kitu kingine kinaitwa CPU mining, Central Processing Unit. Hii sasa kama tunafahamu mchakato mzima wa mining unahitaji vifaa vya kielektroniki. Sasa Central Processing Unit moja kwa moja hapa tunamaanisha ni kompyuta. Sasa mchakato huu wa mining huu ulifanyika hapo awali. Kipindi hicho ushindani ulikuwa ni mchache ukilinganisha na sasa, lakini kwa sasa uwezo ukatumia Central Processing Unit katika kufanya mining kwa sababu utakuwa uko passive sana katika swala zima la mining. Utakuta wewe kwenye block moja lenye Bitcoin kadhaa, mchakato mzima mpaka halving imeisha hujafanikiwa kupata hata Bitcoin hata 10 hujafanikiwa kupata. Kwa hiyo hii ni kwa sababu njia ambayo unaitumia haiko competitive dhidi ya wapinzani wako. Kwa hiyo hii ni ile njia ya kompyuta ambayo ilikuwa ikitumika zamani, lakini kwa sasa haitumiki kwa sababu ya udhaifu wake. Mchakato huu wa mining unahitaji umeme mwingi sana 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 sana. Unaona? Kwa hiyo tukija hapa ya pili GPU mining, hii maana yake ni graphics card, hii ni graphics processing unit. Hii inahitaji kadi zaidi ya moja. Unazinunua zile kadi, hizo kadi ndio zinakuwezesha wewe, zile kadi ndio zinatumika kama mashine ya kufanya wewe ufanye mining. Njia hii ilikuwa ni nzuri, lakini pia haiko competitive ukilinganisha na njia ambayo ni kubwa ambayo wengi wanatumia sasa hivi, ambayo ni hii hapa, ni ASIC mining, ambayo ni application specific integrated circuit. Hii sasa ni mashine ambazo zimeunganishwa kwa lengo moja la kufanya mining. Njia hii ndio njia ambayo iko strong na ndio njia ambayo iko very competitive dhidi ya hawa wapinzani wengine. Sasa hii njia inahitaji gharama kubwa zaidi ya uendeshaji na inahitaji mtaji mkubwa. Hapo nimekupa tu picha kwamba hata ile mining unayofahamu wewe sio mining kama mining ya kawaida, isipokuwa na yenyewe ina utaratibu wake, kwamba kuna namna nyingi ya kuweza kufanya mining. Ukija hapa kwenye hii cloud mining, Hii hata wewe unaweza kufanya kupitia smartphone yako. Unafanyeje fanyeje? Inakuwaje kwaje? Unaanzia wapi? Hapo sasa utanitafuta mimi nyuma ya pazia. Sio kile kitu ambacho nakielezea hapa, ninakuwa nimemaliza moja knowledge ambazo mimi ninazo. Basi baada hapo tuangalie kwa uchache tools for mining, zana ambazo zinatumika kwa ajili ya mining. Tuna hii hapa Bitmain Antminer L7 kama hivyo unaweza kuiona. Kuna hii hapa Opera Airframe Mining Ring kama hivyo unaweza kuiona. Kuna mashine nyingine hapo ni Bitmain Antminer S17 Pro. Kuna hapa Bitmain Antminer L6 Plus kama hivyo unaweza kuiona. Tuna hii Golden Shell KD6. Tuna hii hapa inaitwa Mining Case 8 GPU Stackable. Tukija upande wa pili wa electricity consuming, mchakato huu wa mining unatumia umeme kiasi gani? Mchakato huu wa mining sio kitu kidogo kama vile nilivyoweza kusema dakika chache zilizopita. Ni kitu ambacho kina gharama kubwa sana. Unaweza kuwa na mtaji wa kuweza kununua hizo mashine. So far unaweza kumiliki kununua mashine ya milioni 60, milioni 80, milioni 40 ukaunganisha kufanya mining. Lakini pia je, una uwezo gani wewe wa kuzalisha umeme ambao utakaa mwezi mzima bila kukatika, masaa yote 24, 24/7 bila kukatika kwa muda hata wa mwezi mzima? Una uwezo wa kutengeneza umeme wako wa namna hiyo? Hiyo ndio changamoto nyingine ambayo utakiwa kukutana nayo. Sasa kulingana na tafiti mbalimbali zimekadiria kwamba umeme unakadiriwa kutumika terawati 150 kwa lisaa kwa mwaka mzima, kitu ambacho umeme huo unakadiriwa ni umeme wa matumizi ya nchi nzima Argentina ambaye yenye population ya watu milioni 45. Kwa terawatt 150 hours annually. Kutokana na utafiti wa Cambridge Center for Alternative Finance CCAF, Bitcoin consumes around 110 terawatt hour per year. Huo ni utafiti ulifanyika tarehe 5 Mei 2021 na Cambridge Center for Alternative Finance. Lakini pia tukija katika utafiti mwingine ambao ulifanywa na Bwana John Schmidt and Farhan Powell, Bitcoin mining consumes electricity terawatt 127 kwa mwaka. Wanasema the usage exceeds the entire annual electricity consuming of Norway. Sasa matumizi ya umeme yamezidi matumizi ya nchi nzima kwa mwaka mzima kwa nchi ya Norway. Sasa in fact that Bitcoin uses 707 kilowatt hour per transaction, which is 11 times that of Ethereum. Sasa waliendelea kuchakata zaidi au kufanya evaluation zaidi, kufanya tathmini zaidi ya umeme huo unaotumika katika mchakato mzima wa mining, wakaja wakagundua kwamba kuna kilowatt 707 kwa lisaa katika kila muamala, kitu ambacho ni mara 11 zaidi ya wa ule wa sarafu ya Ethereum. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mining kama mining sio kitu chepesi kama vile tunaweza kufahamu, na sio kitu ambacho cha mtu kusema tu anaweza akakurupuka tu akafanya mining, japo inawezekana kupitia kwa ile njia niliyowaambia. Mining and halving calculation. Sasa baada ya kuja kuangalia baada ya kuangalia historia fupi au kuelezea kwa ufupi sana juu ya mining na halving, walau upate picha kabla sijaingia kwenye template yangu, basi nililazimika kuanza na hivyo vitu. Sasa tunaingia kwenye kitu kinaitwa mining and halving calculations.
Hapo tutakuja tutaangalia historia ya Bitcoin ilivyokuwa kupitia template, na tutaangalia na namna inavyoweza kufanya kazi na athari zake, na hapo ndipo penye tija ambayo mimi ndo nilitaka wewe ufahamu. Kwa haya maelezo yote ambayo nimetoa hapo awali ambayo umesikiliza, hayo yote yalikuwa kama ni utangulizi tu, lakini sasa kwenye hii template ambayo ninaenda kuichakata muda huu, ndio hapo ambapo itabidi utege masikio yako yote na uweze kufungua macho na utazame na ufanye tathmini yako wewe mwenyewe, ndio utajua sasa Bitcoin ni nini katika ulimwengu wa teknolojia ya uchumi wa sasa. Sasa template hii ni ya muhimu sana, na kama hautaweza kuielewa template hii kwa hayo maelezo ambayo nitakwenda kuyafafanua, basi ukaenda kutambua kwamba soko la forex itaendelea kukuumiza daima. Basi template yetu ndio hii hapa. Okay. Na hii ndio template yetu. Kichwa kinasema historical data for Bitcoin. Nilijaribu kufuatilia siku hadi siku takwimu hizi za Bitcoin. Ilikuwa ni tarehe 5 Mei ndo ambaye mimi niliconduct hii takwimu au nimeconduct hii research kutoka kwenye source kikubwa sana cha CoinMarketCap, nikachukua hizi taarifa nikaziingiza kwenye Excel. Kwa hiyo takwimu hizi ni nyingi sana. Takwimu hizi ni nyingi kama vile unaweza kuona. Mei 13. Lakini ukiangalia hapa 28 Aprili 2013. Kwa hapa 29, hapa 30, hapa Mei 1. Kwa hiyo ikaenda kutoka 2013 tarehe 28 mpaka tarehe hii hapa tarehe 5 Mei 2022, almost ni hapo, ni hivi karibuni. Takwimu hizi nimezitoa kutoka kwenye chanzo sahihi kabisa na ni rekodi ya kila siku kuanzia tarehe 28 mwezi tarehe 28 Aprili mpaka unapoona Mei, manake ni kila siku. Niliweza kutambua kwamba price ilifungukia wapi. Kwa mfano Mei imefungukia katika dola 39,695 na senti 75. Ili kiwango cha juu sana ile panda katika siku hiyo ilifika kwenye pointi hii hapa dola 39,789 na senti hiyo hapo, na ikashuka mpaka dola 35,000, dola 35,000 kwa siku hiyo, yani kiwango cha chini kabisa kwa siku hiyo hiyo tarehe hiyo 5 Mei 22, na siku ikaisha ikiwa imefunga katika eneo hili hapa price. Baada hapo maana tuliingia tarehe 6 Mei. Hakuna weekend kwenye sarafu, hakuna Jumamosi wala Jumapili. Hiyo ni 24/7 katika msimu mzima. Kwa hiyo humu kuna rekodi mbalimbali. Mimi ni mzoefu kidogo wa hesabu, sio kidogo, huwa naziona. Ni mzoefu wa hesabu na hesabu hazinipi shida. Sasa hizi ni takwimu ambazo mimi nilizifanyia kazi, lakini katika 2013 mpaka 2022, kumbuka kwamba nilichotaka kufahamu mimi kwamba katika mwaka fulani kiwango cha juu sana sarafu hiyo ilipanda mpaka kufikia wapi, na katika mwaka huo pia ilishuka mpaka kufikia wapi. Hicho ndicho kitu ambacho mimi nikaanza kudili nacho. Kwa hiyo nikazichuja zaidi ili niweze kupata wepesi wa kuweza kuzichakata. Nikazichuja kama vile unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo nikapanga hapa katika mfumo wa tarehe. Kwa hiyo nikaanzia tarehe za hivi karibuni mpaka kule chini. Ndio kama hivyo unavyoweza kuona. Tukianza na hiyo 2000 na haya, tukianza na Na tarehe 1, tarehe 24 mwezi wa kwanza 2022, sarafu hiyo katika mwaka mzima inanionyesha kwamba kiwango cha chini kabisa ilishuka mpaka 2023. Sasa hiyo ni mpaka kufika mwezi wa tano, lakini sasa hivi zimeshuka zaidi na zimepanda sana mpaka kufika hapo. Lakini leo hii mwezi wa saba napoongea leo tarehe almost tarehe 17, tarehe 17 leo, manake sarafu hiyo inacheza dola 21,020. Manake tungekuchukua mpaka takwimu za leo hapa low ingesoma dola 21,000 au 20,000. Na ilishuka pia mpaka 17, dola 17,000 na sio 33,000. Hii ni mpaka pale nilipokomea mimi mwezi wa tano, ikadetermine hivyo, na ilipanda mpaka kufika dola 48. So far katika upande wa kupanda haijapanda zaidi ya hapo katika mwaka huu. Haya. Na ilipanda ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilipanda ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 3 2022. Kwa hiyo tukaja tena 2021, kiwango cha chini kabisa ilishuka mpaka kufika dola 28,000 na ikapanda mpaka dola 68,000. Nafikiri hii ndio ilikuwa climax. Japo kuna baadhi ya chart kama kwenye Binance kule nimeona inaonyesha mpaka kufika dola 69,000. Almost ni kitu kile kile tu. Ukiona dola 68,000 na 69,000, kwa wale wataalamu wa hesabu wala wababaiki huwa wanajua ni kitu kile kile tu. Unaona? Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Kwa hiyo nikazi arrange mpaka kufika mwaka kule chini kabisa. Kwa hiyo kila mwaka nikagundua. Sasa huko katika mwaka 2013 tarehe 7 mwezi wa 5 kiwango cha chini kabisa ilishuka mpaka dola 65 na ikapanda kabisa mpaka 1156. Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu kama hicho. Sasa nikaja pia nikazi arrange vizuri ili niweze kutengeneza graph. Kwa hiyo hizi takwimu za hapa nikaendelea kuziboresha zaidi. Nikaziboresha na nikatafuta kiwango cha chini mpaka cha juu. Kwa hiyo niliendelea kuziboresha zaidi ili nijue kwamba ni mwaka gani ambaye zilipanda zaidi na mwaka gani ilishuka. Kwa mimi huku nilipanda kulingana na miaka. Niliweka kulingana na miaka. Kwa hiyo ndio kama vile unavyoweza kuona. Mwaka 2022, hapa 21, hapa 20, hapa 19, hapa 18, hapa. Kwa hiyo nikapanga tu huku zikawa ziko randomly. Hizi kubwa inaweza kawa iko juu, nyingine ikawa chini, lakini nilikuwa nimeconsider, nimepanga kwa ascending order kutoka chini kwenda juu, maana yake nimeanzia 2013 mpaka 2022. Kwa value huku lazima ziwe randomly. Sikutaka kupanga kwa kufuata value. Shida ni nini? Shida nilikuwa nataka nitengeneze graph ambalo lina sequence nzuri katika miaka. Nitengeneze sequence nzuri katika miaka na sio katika value. Basi hapo nikaendelea nikatengeneza graph la namna hii kama vile unavyoweza kuliona. Tukija tukianzia huku ilipoanzia, Bitcoin thamani yake ilikuwa iko chini sana. Kama unavyoona dola 65 na senti 53. Kaja mwaka huo kiwango cha juu ikapanda mpaka 1000 na nne hiyo kaenda. Alafu baadaye kaenda tukaendelea tukaja tukapanda mpaka kufika dola 68,000 huku. Ilipofika dola 68,000 huku, baadaye kaanza kudrop. Mimi najua kwamba kwa nini imefika huku na kwa nini hapa ilipanda sana nafahamu. Na alafu baadaye ikaja ikashuka. Unaona? Sasa kwa mujibu wa halving, halving inatokea kila baada ya miaka 4. Na kila inapotokea baada ya miaka 4, mwaka mmoja kabla ya halving, hususan ile miezi ya jirani ya mwisho. Kwa mfano, nachukulia mfano wa halving ya hivi karibuni, itupe kama mwongozo. Halving iliyotokea 2020. Sasa mwaka mmoja nyuma, alafu ile miezi ya vile karibuni kabla huo mwaka ambaye sasa ni mwezi wa 12. Angalia hapa kwenye point hapa. Palikuwa na dola ilishuka mpaka kufikia kiwango cha mwisho cha dola 3191. Hii ilikuwa ni 2018 Disemba. Sasa Disemba huwa ndio muda sahihi wa kuingia. Kwa mfano, halving inayokuja 2024 Mwezi Disemba itakuwa ni right angle. Kwa hiyo Disemba, kwa hiyo kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12 mwaka huu, hiyo ni right angle ya wewe kuweza kuingia. Hata ukiingia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado uko kwenye right angle ya kuingia. Kwa pale unakuwa unaingia kwa sababu sarafu hazina uwezo wa kuporomoka zaidi ya kufikia kwenye ile eneo, kwa sababu mwaka mmoja kabla halving inaanza kutengeneza momentum ya kupanda mdogo mdogo. Kwa hiyo ilivyofika kwenye hiyo angle ikaendelea ikaendelea ikaconsolidate hapo, ikaendelea ikaja ikapanda mpaka hapo, ikashuka tena. Ilivyoshuka sasa ikaja ikakutana ile halving yenyewe. Lakini kumbuka kama ulikuwa umeingilia hapa mpaka kufika hapa, hapa tayari kuna dola 13,796. Hiyo tayari ni nini? Hiyo tayari wewe umeshatengeneza pesa. Kulikoni kuja kusubiria ule msimu wa halving utakapokuja kufika msimu mwezi wa tatu hapa ndio uingie, ingawa pana matokeo makubwa, lakini sasa je, hizi hela za hapa unamwachia nani? Kutoka hapa mpaka hapa sarafu ile imepanda karibia mara 4. Sasa shumu mara 4 mara 5. Sasa shumu kama ni mara 4 tu, umeweka milioni 5, umenunua sarafu za milioni 5 kwenye Bitcoin tu. Zimepanda mpaka mara 4. Milioni 5 mara 4 ndani ya mwaka mmoja unajikuta una shilingi ngapi? Kwa hiyo unajikuta tayari uwekezaji wako unakuwa una tija na umetengeneza mtaji zaidi wa kuingia kwenye ile engo sahihi ya halving. Kwa hiyo halving ilikuja ikatokea tena 2020. Baada ya hapo kutokea halving, nini kilichokuja kutokea? Investors wakaanza kuingia sokoni kwa kasi sana. Ndio maana unaona grafu likatembea bila kinyongo. Likatembea mpaka likafika huku. Kwa hiyo kwa mtu ambaye angeinvest kuanzia hapa mpaka kufika huku, manake alikuwa amepata value mara 21. Yaani mara 20 au 21 kutoka kwenye 68,000 hapo hadi kufikia hapa. Huyo mtu kile kitu alichokiwekeza maana yake ingeingia mara 21. Sasa shumu ulikuwa umeweka milioni 5 afu zidisha mara 21. Ulikuwa na milioni 100 na ngapi? Milioni 105 ndani ya hiyo, hata kama tukisema ni miaka miwili sawa tu, lakini ni mwaka mmoja na miezi almost kama 6 au 7. Hivyo ndivyo watu wanaweza kutengeneza pesa kwenye nini? Kwenye teknolojia nzima ya blockchain kupitia cryptocurrency. Sasa hili ni grafu ambalo limekuwa mwongozo wa sarafu ya Bitcoin. Ninaifanyia uchambuzi Bitcoin kwa sababu ninajua kwamba kwa nini Bitcoin inakuwa ina nguvu. Tutakuja tutaona kwenye kipengele cha calculation tutakapofika. Kwa hiyo hivi ninavyoongea Bitcoin inashuka. Kwa hiyo sasa hivi inashuka, lakini imebakiza miezi michache sana. Tunatarajia wengine wameanza kuingia sokoni sasa hivi kuinvest, lakini kwa mimi binafsi nasema bado nasubiri Bitcoin iendelee kushuka zaidi kutoka hapo kwenye dola 20,000 hata pale kwenye 27,000, dola 17,000 sikuweza kuingia. Kama nitaingia pale basi nitatafuta coin nyingine ambazo mimi nazijua. Lakini hii ikifika mpaka kwenye dola 13,000, 12,000, inaweza ikashuka mpaka hata dola 7,000, basi ndio muda sahihi wa kuingia. Maana yake tunatarajia kwenye eneo hili hapa. Coin hiyo ikishuka mpaka walau eneo hili la hapa ili kwenye huu hapa, hapo ndo nakuwa ni muda sahihi wa investors kuweza kununua sarafu mtandao pamoja na sarafu nyingine ili kuweza kutengeneza faida kubwa na kubadilisha maisha kwa ujumla. Sasa huo ni mwongozo tu. Sasa tuende kwenye calculation. Hili ndio jedwali letu. Sasa tunaposema Januari tarehe 9, 2009, kuna kitu kinaitwa Genesis block. Sasa hiyo Genesis block ni kitu gani? Genesis maana yake ni mwanzo. Kitu cha kwanza kabisa kabla ya vitu vingine kuanza. Huwa kwa msamiati wa Kiingereza tunaita Genesis. Yaani ni kitu cha mwanzo katika mlolongo wa vitu vingine. Maana Kiingereza huwa kinakuwa na misamiati ambayo iko specific. Kwa hiyo tunasema ni Genesis. Kwa hiyo katika zile Genesis block ambazo zilifanyika kwa halving ya kwanza. Sasa kabla hatujaenda hapo, kabla sielezea zaidi, twende kwenye ufafanuzi. Hapa kuna serial number. Hii serial number maana yake nini? Inaashiria number of halving to happen. Idadi ya matarajio ambayo zile halving natarajia zije zifanyeje zitokee. Unaona? Sasa kama vile unavyoweza kuona hapa ni tarehe, hapa ni aina ya nani ya halving. Unaona labda ni halving ya ngapi, labda ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapa ni idadi ya blocks ambazo zitakuwa zinawakilishwa katika kila halving itakayofikiwa. Hapa ni idadi ya Bitcoin ambazo zitakazoweka katika kila block. Hapa ni Bitcoin mined.
Sasa baada ya kuwekwa idadi fulani ya block hapa, idadi ya Bitcoin ambazo zitakuwa zimefanyiwa mining tena kukaa kwenye mzunguko ndio hapa. Alafu hapa ni total supply. Maana yake nini? Idadi ya zile block ambazo zitakazofanywa kwenye mzunguko huko jumlishwa na zile ambazo kwenye mzunguko zitatengeneza total supply. Utanielewa zaidi kadri tunazidi kuendelea. Sasa nafikiri mpaka hapo tayari utakuwa umeshapata picha ya nini ambacho nataka nikielezee. Sasa kumbuka kule nyuma tulisema kwamba Bitcoin zinakadiriwa kuwa zitaisha kutoka kwenye mablock ifikapo mwaka 2140. Kwa hiyo halving ya kwanza inayotambulika ni hii halving ya 2012, ambayo hapa mimi nimeweka tarehe 28 Novemba 2022, kwamba hii ndio ilikuwa halving ya kwanza kuja kutokea ambayo inatambulika. Kwa hiyo hii ya Genesis block nikaiweka namba 0. Maana yake nini? Katika ile sequence mpaka kufika 2040 ambayo itakuwa imefanywa mining, tunakuja tunagundua kwamba serial number huko zitasoma 33, lakini ni 34 ukijumlisha pamoja na ile Genesis block. Alafu hapa ni mwaka 2140. Sasa twende sasa Januari 9, 2009. Kumbuka Bitcoin zilitengenezwa mwaka 2008. Kwa hiyo kutoka 2008 mpaka kufika 2012 tayari imeshatimia miaka 4 ni halving. Lakini sasa halving hapa imewakilishwa tarehe 9 Januari. Idadi ya block ni 210,000. Idadi ya Bitcoin ambazo ziliwekwa katika kila block, Bitcoin zilitengenezwa milioni 21. Baada ya kutengenezwa Bitcoin milioni 121 zikafukiwa kama nilivyosema hapo awali, zikafukiwa kwenye blockchain technology katika block 210,000. Kumbuka kwamba zile block 210,000 sio kwamba zote zilitengenezwa kwa wakati mmoja na zikawekewa kila block Bitcoin 50 50. Hapana, hazikutengenezwa kwa pamoja, isipokuwa wakati mchakato wa mining unaendelea, block moja linapoisha panatengeneza kitu kinaitwa hash, kina generate block lingine. Mchakato ule unaenda mpaka zikikamilika hizo block 210,000, tayari inakuwa imetimia kipindi cha miaka 4, ambapo tayari tunaingia kwenye halving nyingine. Sasa kwa nini inaitwa halving? Kwa sababu ni half. Ile Bitcoin inatakiwa igawanywe katikati kwa halving inayofuata ili ziwekwe kwenye block. Ndio maana unaona hili ya Genesis block zikawekwa 50. Sasa baada ya kuwekwa zile block 50, manake chukua 50 mara block 210,000 nikapata milioni 10,500,000 Bitcoin ambazo zimefanywa mining. Kwa hiyo mpaka kufika 2012 au baada ya ile Genesis block tayari palikuwa na Bitcoin milioni 10,500,000 ziko kwenye mzunguko. Kwa hiyo total supply zikawa ni milioni 10,500,000. Maana yake ni 50% Bitcoin tayari zimeshawekwa. Sasa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Ni mahesabu gani makubwa ambayo yametumika hapa? Kwa sababu kama halving moja tu ya kwanza kati ya zile halving 34 ambazo zinatakiwa ziendelee kutokea, tayari halving moja tu imeshaondoa nusu ya sarafu zote zimekaa kwenye mzunguko. Je, hizo zingine ambaye ni milioni 10,500,000 zitatufikisha kweli mpaka mwaka 2140? Kwa bado tunaona kwamba kuna mahesabu mazito sana ambayo Bwana Satoshi Nakamoto wameyafanya humu. Sasa kwa hiyo tukafanikiwa kupata Bitcoin milioni 10,500,000 kukaa kwenye mzunguko. Sasa nini kilichokuwa kinafuata tena? Kilichokuwa kinafuata ni hivi. Halving ya kwanza ambayo tunatambulika. Kwa nini tunaita halving ya kwanza? Kwa sababu hii Genesis block, hii halving ya kwanza Genesis block, Bitcoin ilikuwa ni valueless, ilikuwa haina thamani. Ndio maana mtu alinunua, alilipa sahani mbili za pizza kwa Bitcoin 10,000, yani idadi ya Bitcoin 10,000 alizitumia kulipa sahani mbili za pizza, kwa sababu ilikuwa ni valueless na kilikuwa ni kitu kigeni. Na kumbuka hii pesa au sarafu hii ya Bitcoin haina umiliki wala haimilikiwi na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu tu kiko hapo hapo, ndio Bitcoin ilikuwa ikianzisha harakati zake za kuweza kutafuta value. Kwa hiyo sasa ilipofika mwaka 2012 ndio tunasema sasa first halving ambayo tunaitambua sisi katika block hizo 210,000 zikaekwa Bitcoin 25 katika kila block.
Maana yake nini? Maana yake unachukua 210,000 zidisha mara 25, nikaja nikapata hii hapa 5,250,000, 5,250,000. Total supply imekujaje? Sasa nikachukua hii ile 10,500,000 ya mwanzo nikajumlisha na hii ambayo imefanywa kwenye halving nyingine, kwa hiyo zikafanikiwa kukaa kwenye mzunguko Bitcoin 15,750,000, hizo zikakaa kwenye mzunguko. Hiyo ndio namna template inavyozidi kwenda. Kwa hiyo halving ile fuata ya 2016, Julai 9, 2016, hii tunasema sasa ni second halving. Sasa idadi ya block sio tena 210,000, hapa inakuwa ni 420,000. Maana yake nini? 210,000 hii hapa ya first halving pamoja na hii 210,000 hii hapa. Kwa hizo mbili zikatengeneza ngapi? 420,000. Lakini idadi ya Bitcoin ambazo zimewekwa kwenye block ni hizi hapo unazoziona ni 12.5, ambaye ni nini? Ni nusu ya hiyo hapo. Ndio maana nilisema zinapungua kwa asilimia 50, yani a half. Ndio maana inatokana neno halving, half. Neno halving limetokana neno half, nusu. Unaona? Kwa hiyo hii 12.5 unavyoweza kuiona. Sasa unachukua 12.5 zidisha mara, hatuwezi tukazidisha mara laki nne na kumi, tunazidisha mara ile ile 210,000, kwa sababu ndio kiwango ambacho cha kitaalamu ambacho kinabeba idadi ya Bitcoin kutoka kwenye halving moja, msimu wa halving moja hadi msimu mwingine. Kwa hiyo ukizidisha na hii hapo utapata jibu sahihi. Jibu sahihi ni kwamba unachukua idadi ya Bitcoin hizi 12.5 unazidisha na hii hapa 210,000. Kwa hiyo nikapata idadi ya Bitcoin hizi hapa 2,625,000. Kwa hiyo nikachukua hizi za hapa unazoziona, nikajumlisha na hizi za hapa, nikapata hizi hapa ambaye ni 18,375,000 zikakaa kwenye mzunguko. Baada hapo tukaja tukakutana na halving nyingine ya 2020 Mei. Sometimes inaweza kuwa Mei, inaweza kuwa Aprili. Kwa hizi tarehe zinaweza zikapishana kidogo, lakini huwa muda wa halving ukifika hauchengi zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo inakuwa ni msimu ule ule, na pia unakuwa ni salama tu kwa swala la investment. Kwa hiyo ilipofika tarehe hii hapa, hii ni third halving, halving ya nne, ya tatu inayotambulika, lakini kitaalamu kule kuna halving nyingine ambayo ni Genesis block ambayo hatujahesabu, ambayo ni halving ya nne, lakini pia tutaitumia kwenye mahesabu. Unaona, kwa sababu imeleta impact tayari, imeshapunguza nusu ya Bitcoin zote. Kwa hiyo kwenye hesabu na yenyewe itatumika, lakini tunaitambua sisi ambayo tunaifanyia kazi hii tunasema ni halving ya tatu ya 2020. Block ambazo zinapaswa zifanyiwe idadi ya block sasa zinakuwa ni 630,000, kwa sababu halving iliyopita tayari kuna block 420,000, utajumlisha na zile 210,000 ndio zinakuja zinafika hapa 630,000. Idadi ya Bitcoin zinazoweka ni 6.25, ukiangalia ni nusu ya hiyo ya hapo juu. Ninaenda taratibu sana, mimi siofei muda, ninachotaka wewe uelewe. Maanake ni imetoka nusu ya hapo juu kutoka kwenye 12.5. Kwa hiyo inaenda hivyo hivyo nusu, unaona? Zinaenda zinapungua nusu, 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 nusu hivyo hivyo. Sasa idadi ya Bitcoin ambazo zimefanywa mining ni hizi hapa 1,312,500 jumlisha na hiyo hapo, kwa hiyo kuna 19,687,500. Kwa hiyo hizi mpaka hapo tayari kuna idadi fulani vya Bitcoin tayari ziko kwenye nini? Kwenye mzunguko. Unaona? Sasa halving inayofuata, halving ya nne, japo ni ya tano tukiachilia mbali ile ya Genesis block, lakini tukianzia kwenye ya kwanza tunasema ni halving ya nne. Tunatarajia kwa mujibu wa mashine yetu inatuonyesha ile ya Bitcoin clock kama unavyoona inavyozunguka hapo, inatuonyesha itakuwa ni tarehe Aprili 2024.
Kwa mujibu wa Bitcoin clock, kama unavyoona hapo inavyozunguka, inatuonyesha Aprili 2024 itatokea halving. Idadi ya Bitcoin kwenye idadi ya mablock ambazo zitakuwa zinatakiwa kufanyiwa mining ni zile 210,000, ukijumlisha pamoja zile nyuma zitakuwa zimetimia block 840,000 pamoja na zile za nyuma, ambaye tumekuja tumetengeneza tumekuja kuona kwamba ambaye tumekuja tumeona kwamba patakuwa na idadi ya Bitcoin 3.125 ambaye ni nusu ya hiyo hapo juu ambayo kuja kufanywa halving. Sasa halving hii hapa bado hatujafikia, ila muda wa kuja kununua sarafu watu kuinvest uko karibu sana. Mimi ninaujua, ni mimi ninaufahamu kwamba ni muda gani. Ukitaka kujua ni tarehe ipi sahihi na ni lini sahihi pa kuingia, ni aina gani ya coin uzinunue kwa usalama zaidi, sio kila coin utaifakamia. Hapo tutatafutana nyuma ya pazia. Mimi nakupa tu mwongozo. Kwa hiyo idadi ya Bitcoin ambazo zitakazofanywa mining kwa halving inayokuja ni hizo hapo 656,250, ambaye mpaka hapo patakuwa na Bitcoin milioni 20 kati ya zile milioni 21 ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo milioni 20,343,750. Kwa hiyo tukija ukichukua zile milioni 21 ukitoa hii hapa, unakuja unagundua zinabakia Bitcoin kama hizi hapa, Bitcoin 656,250. Sasa hizo zina jukumu la kutupeleka sisi mpaka 2140, ndio ambapo mchakato huu umekadiriwa kwamba Bitcoin zote zitakuwa zimetoka na zitakuwa ziko kwenye mzunguko. Ninajaribu kwenda taratibu sana kwa sababu video hii iko very complicated. Watu wana allergy na hesabu. Watu wana allergy na hesabu, kwa hiyo tunaenda tu hivyo walau upate picha. Hata kama usipoelewa nini ninachokieleza hapa, wewe kazi yako ni kununua, kufungua wallet, electronic wallet, muone mtaalamu akusaidia kununua coin, ziache zikae huko, miliki password na username na masuala mengine zaidi ya kiusalama zaidi juu ya pesa zako, nayo utaelekezwa. Baada hapo endelea na programu nyingine. Utakuwa umefanya investment moja kubwa sana na amazing ambayo haitakuja kutokea. Kwa hiyo unaweza kuona hapo. Kwa hiyo haya ni maajabu sana. Kwa hiyo tuna safari ya kufika mpaka 2140, lakini mpaka leo hii safari yetu inatuambia Bitcoin 20,330, 20,343,750 tayari ziko kwenye mzunguko. Zimebakia Bitcoin 656,250 zitupeleke mpaka 2140. Halving ngapi zimebakia? Zimebakia halving 29. Zimebakia halving 29. Sasa basi, kama nilivyosema, huko ndo serial number. Kwa hiyo tunatarajia na eneo hili la hapa unaloliona hili, eneo hili la hapa ambalo nime highlight mpaka kufika kule mwisho, kama zile Bitcoin zinaenda zinapungua nusu, maana yake nini? Mpaka kufika ile halving ya mwisho ambayo ni ya 34. Huku inasomeka 33. Kumbuka kule tumeanza kwenye sifuri. Kwa hiyo pale kwenye sifuri tukiweka moja hapa itasomeka 34, nafikiri mnanielewa. Ambaye mwaka ni 2140. Hapa tunatarajia kwamba ni halving ya 33. Hapa halving ya 33. Unaona? Alafu hapa hizi ndio zile idadi ya block ambazo zitakuwa zinatakiwa zitumike, kama vile nilikuwa tunaona tulianza kule 210,000, tukaja 420,000, tukaja 630,000, tukaja hiyo inayofuata ya 2024 ambaye ni 840,000. Kwa hapa tunakuja tunaona kuna bloku 6,930,000. Idadi ya Bitcoin ambazo zitakazowekwa, katika kila block ni 0.0000058207660913.
Yaani 0 point, kuna sifuri sifuri ngapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zinafuata na hizo namba hapo. Na idadi ya Bitcoin ambazo zitakuwa ziko mined ni hizo hapo 0.001222361. Je, kweli zitaisha? Bitcoin milioni 21 zote zitakuwa ziko kwenye mzunguko? Ukija ukiangalia uko tayari, ukichukua hii hapo ukijumlisha na hii hapa tayari zimeleta milioni 21. Halafu huku inasoma ngapi? Huku inasoma 2140. Ni kweli mahesabu ya huyu mtaalamu Bwana Satoshi Nakamoto yatakuwa tayari yameshafanyaje? Yameshaenea. Sasa tunaenda mbali zaidi kwenye hesabu. Tunaenda mbali zaidi kwenye hesabu. Sasa nataka nijiridhishe kwa kutumia formula za sequence and series kwa ajili ya kuweza kuhakiki template yangu kama vile nilifanikiwa kuiseti, nimeweza kuingiza formula katika hali ya usahihi. Je, nataka nikokotoe idadi hizi za Bitcoin ambazo zinatakiwa zikae katika kila block kwa halving ya 2140 ambayo almost tunasema ni halving ya 34 pamoja na ya ile ya Genesis block. Je, zitakuwa ni hizo hapo? Zitakuwa ni hizo? Lakini pia nitataka kujua, je, ni kweli nikitafuta jumla ya zile Bitcoin ambazo zimepatikana katika kila halving, nikijumlisha zitaniletea milioni 21 kutoka kwenye ile Genesis block, ile halving ambayo ilitokea 2009 mpaka hiyo 2040. Je, zitatimia milioni 21 nikitafuta jumla yake? Kwa hiyo hesabu naenda kutumia kwa kwanza, nikitaka kukokotoa hapa hapa itabidi nitafute nth term, itabidi nitumie formula hii hapa. Itabidi nitumie formula hii hapa ambayo inasema an sawa sawa na first term in bracket r bracket n minus 1. Kwa kitu nitakachokuja kifanya cha kwanza nitasema sawa sawa, nitalazimika kuingiza kanuni hii hapa na vipimo vyake. Kabla ya hapo, first term ni ngapi kwanza? Ndio tunaposema kwamba first term. First term mimi pale inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni 50. First term mimi inakuwa ni 50 kwa sababu ninaposema ni 50 ni hii huku. Hii hapa. Hii hapa unaiona hapo. Hiyo ndio first term ambaye ndio idadi ya kwanza kabisa ya Bitcoin kuweka ile kwenye Genesis block kuwekwa, ambaye ndio first term inakuwa 50. Halafu kitu cha pili R. R ni nini? R ni common ratio. Common ratio. Common ratio ni kitu gani? Common ratio ni second divided by first. Maana yake hapa nitalazimika nichukue 25 gawanya kwa 50. Kwa hiyo common ratio inakuja nusu. Common ratio mimi inakuja nusu. Hiyo R common ratio ni nusu. N ni nini? N ni nth term ambaye ni ngapi? Hapo itakuwa ni 34 hapa. Hapa hivi itakuwa ni 34, ni nth term. Huko kwingine panabaki kama palivyo. Je, nitakapoingiza hii first term ambaye ni 50 na nikiingiza common ratio ambaye ni R ambaye ni common ratio R ambaye ni ngapi? Ni nusu power au kipeo cha nini cha nth term minus 1. Nth term ni 34. Je, jibu nitakalolipata litakuwa ni hili hapa? Kwa sababu ndio hiyo term naitafuta, term ya 34. Hapa nimehusisha pamoja na ile Genesis block ambayo nilianza na 0 kule. Hii ni hesabu ambayo ni ya form 3 ya sequence in the series. Sasa wewe hata usipoelewa haina shida. Tumia Excel tu. Excel ni mwisho wa matatizo. Ikikushinda na hiyo basi waone wataalamu tupo tu tukusaidie kwenye masuala ya kukokotoa. Sasa je, nitafanikiwa kupata hizi idadi za Bitcoin? Kwa sababu huwezi ukakokotoa katika hali ya kawaida.
Eti kwa kugawanya kwa mbili, kwa kugawanya kwa mbili mpaka nifike hapo. Itakuwa ni kazi sana. Sasa nitakachokifanya mimi nachukua sawa, naweka sawa sawa, naanza na 50, 50 mara 50 mara hapo. Sasa natafuta r kipeo cha ngapi? R kipeuo cha ile 34 kutoa moja ambayo itakuwa ni 33. Kwa hiyo mara, manake hapa nalazimika kufungua mabano, naweka power ya ngapi? Ya half, manake nachukua nusu, gawanya tu kawaida tu kwa mbili, naweka tu, ukishaweka power tayari unaweka tu mkato. System kule imeshajua kwamba ni nini kinachofuata. Nachukua 34 kutoa moja pale juu, maana yake nabakiwa na 33. Baada hapo nafunga mabano, nabonyeza enter. Ameniambia jibu nililopata ni 5 point hiyo hiyo hiyo. Sasa cha kufanya ni nini? Hapa amejibu katika mfumo wa kisayansi zaidi. Kwa mimi ninalazimika nirekebishe, nitoke hapo niende niandike namba. Nikishaandika namba hapa imeniwekea 0 0. Kwa hiyo nalazimika niongeze viwango vya desimali, afu mwisho wa siku itanipeleka kule kule kama vile unavyoweza kuona hapo. Hii ni programu ya Excel. Kwa hiyo ukija ukiangalia jibu ambalo limepatikana hapa na ile ambalo limepatikana hapo yote ni sawa, tena nilibold kabisa. Kwa hiyo jibu ambalo limepatikana hapa na hili la hapa yote ni sawa kabisa. Hili jibu ambalo limepatikana hapa na hapa yote ni sawa. Kwa hiyo mpaka hapo nimejiridhisha, nimeona kwamba ni sawa. Kitu cha pili, nataka kutafuta hii milioni 21 ambayo nimeipata hapa. Je, jumla hizi Bitcoin, maana yake hapa ndio kitu ninachotakiwa kutafuta. Jumla ya hizi hapa hizi Bitcoin hizi ambazo zimefanywa mining katika kila block hizi kwenye hii column unayoiona hapa hii. Je, zinaleta kule? Zinaleta milioni 21 au ule mchakato mzima? Je, hii milioni 21 inaleta? Kwa hiyo nalazimika pia nitumie kanuni hiyo hiyo. Ngoja nitumie kwa hapa hivi, niweke sawa sawa. Sasa kanuni ninayotumia hapa nasema if common ratio is less than 1. Ni kweli common ratio yetu sisi ni nusu. Kwa sababu gani? Ninaposema common ratio ni nusu, kwa sababu mchakato wetu sisi umeanzia hapa. Hii hapa milioni mchakato wetu sisi umeanzia hapa, hii milioni 1 na laki huu hapa hii. Hii ndio ambayo iko hapa hapa milioni 10,500,000. Sasa kama hii milioni 10,500,000 hiyo ndio ya kwanza ambayo imefanikiwa kutoka kwa kufanya mining. Sasa jumla ya hii hapa yote ndio inatakiwa ije itoe ngapi? Ije itoe hii hapa. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Sasa niliweka katika kolamu nyingine kwa sababu jumla hii hapa iweze kukaa hapa ikiwa huko imeshaisha huko kwenye nanili, kwa hiyo lazima iwe na kolamu yake nyingine. Kwa hiyo nikalazimika kuchukua hii hapa kuihamishia hapa ili hii hapa nijumlishie na hii hapa ilete hapa iende katika sequence hiyo. Kwa hiyo jumla hii hapa inatakiwa itoe milioni 21, au kama utaamua kutoka kwa njia ya kihesabu kwa hapa kwenye total supply, kwa hiyo tunatumia hii hapa kama first term. First term ni milioni 10,500,000, alafu first term ni milioni 10,500,000, Alafu n ni ile ile 34 ambaye ni hapa hizi 33, na sisi tunatafuta jumla ya hizi idadi ya Bitcoin ambazo zimefanywa mining. First term tatu tumesema ni milioni 10,500,000, alafu n ambaye ni nth term ni 34 sawa, alafu r ni a half ni sawa. Kwa hiyo nakuja moja kwa moja, nina jukumu la kuingiza formula hii hapa, hii ya chini sio ya juu. Kama common ratio ingeanzia moja na kuendelea, basi ningetumia hii ya juu, lakini kwa kuwa common ratio ni less than 1, kwa hiyo nalazimika nitumie formula hii hapa chini ya 1 minus r. Sasa nina jukumu la kuingiza formula hii katika seli ya kwenye Excel ili iweze kunipa jibu niweze kupata milioni 21. Shida ni kutaka kuhakiki taarifa zangu. Sawa sawa. First term ni ngapi? First term ni milioni 10,500,000. Milioni 10,500,000. Hapa naambia 1 minus r, hapo pa juu 1 minus r power n. 1 minus r power n. Sasa ile power n nalazimika niweke minus, alafu niandike power, ambapo r ni common ratio ambayo ni nusu power n naweka tu kamkato, kisha weka kamkato, kisha weka power tu, system kule inatambua. N pale ilikuwa ni 34, 34 ni 34 kafu ya hapa tuna kutoa, kwa hiyo inakuwa ni 34 kama ilivyo. Na nafunga mabano ya kwanza hapa yako moja mbili, kwa hiyo nalazimika kufunga tena lingine la pili. Baada ya hapo ninagawanya, ninahamia sasa huu upande wa chini, ninafungua mabano, ninasema moja minus r ambaye ni nini? Ni a half. 1 gawanya kwa mbili, then nina close bano. Nikisha close bano, huku tuna mabano yaliyofunguka moja mbili moja mbili, na hapa tumefunga moja mbili. Hapa nimefungua hili hapa, nimefungua na hili hapa. Ongezea bano lingine tena ya ili iweze kunipa jibu. Piga enter, imeniambia ni milioni 21 bila chenga. Kwa hiyo mpaka hapo tumeweza kujiridhisha kwa kutumia formula za kitaalamu zilizoko kwenye Excel na zile za kukokotoa. Hesabu hii unaweza kukokotoa hata kwa kutumia kalamu ya kawaida, ila kama si mzoefu basi hesabu hizi ambazo nimekokotoa hapa zisikutishe. Hizi nimekokotoa kwa kuboresha, kuonyesha kwamba ni nini ninachokifanya hapa. Kwa hiyo tayari tumeweza kugundua kwamba summation of nth term of geometric progression inatuambia ni milioni 21 tayari. Maana yake anatuambia mpaka kufika 2140 kwa mujibu wa Satoshi Nakamoto, sarafu zote ambazo zimefikiwa kwenye teknolojia ya blockchain technology zitakuwa tayari zipo kwenye cycle. Sasa swala linakuja mpaka halving 2024 hii hapa itakapokuja kutokea, jumla ya Bitcoin zitakuwa ni milioni 20 Na sasa je, hiyo ni sawa na asilimia ngapi? Milioni 20,343,750 zitakuwa ziko kwenye mzunguko kati ya zile milioni 21. Je, hiyo ni milioni ni asilimia ngapi? Kwa hiyo unachukua sawa sawa, oh, sorry. Kuja hapa nataka nijue ni asilimia ngapi. Unachukua sawa sawa, nataka nijue ni asilimia ngapi. Hiyo hapo gawanya kwa hizi hapa tu milioni 21, alafu zidisha mara 100. Kwa almost ni asilimia, inaweza nikaipunguzia viwango vya desimali, almost ni asilimia, wala inaja asilimia 96. Kama mpaka halving 2024 tayari asilimia 96.875 zitakuwa tayari ziko kwenye mzunguko. Manake hizo asilimia kadhaa zilizobakia kutoka kwenye 100 zinatakiwa zitufikishe mpaka 2140. Hilo ni swali ambalo mtu anapaswa kujiuliza. Je, nini thamani ya Bitcoin wakati huo? Kwa hiyo Bitcoin kuja kuuzwa bilioni 10, thamani hiyo moja, achilia mwaka jana mwezi Novemba ilifika sijui mpaka milioni 160 za Kitanzania. Hiyo bado halving inayokuja Bitcoin itafika milioni 320. Mimi nimekadiria hapo kiwango cha chini, na nina uhakika hata mtu akisema kama nabisha hapo aseme twende mezani, nina uhakika Bitcoin itafika milioni 300 kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo itaanzia hapo milioni 300 na kuendelea kwenye halving hiyo inayokuja. Kwa kitu ninachokiongea hapa na uhakika nacho. Sasa maana yake nini? Kwa nini idadi kubwa ya Bitcoin tayari ziko kwenye mzunguko ikiwa zinatakiwa zifike mpaka kufika 2140? Maana yake kubwa ni kwamba alikusudia kwamba sarafu hii mtandao ya Bitcoin inatakiwa iwe asset kubwa kuliko nyingine yoyote duniani. Na hata ukiangalia ziko chache sana, milioni 21 itumike kwa matumizi ya dunia nzima. Kwa hiyo usije ukashangaa Bitcoin moja kwa miaka 20 ijayo, kama tutakuwa wazima, ikauzwa bilioni 50. Hilo litakuwa ni jambo la kawaida sana, kwa sababu bidhaa inapozidi kupungua na uhitaji wake unapozidi kuongezeka ndivyo bei inapozidi kuwa kubwa. Hata ukiangalia safari ya Bitcoin kutoka 2010 ilikuwa dola 0.01, lakini angalia sasa hivi ni dola, ilifika mpaka dola 68,000, japo inashuka lakini itapanda zaidi ya pale. Halving inayokuja Bitcoin itafika mpaka dola 140,000 ambaye almost ni 140,000 dola. Hiyo ni milioni 300 na sehemu za Kitanzania. Sasa yapo maswali ambayo unapaswa kujiuliza, na bila maswali kupitia hichi ambacho nimekieleza sidhani kama utakuwa umenielewa. Yako maswali. Swali la kwanza, why there is BTC mining? Kwa nini kuna mchakato mzima wa Bitcoin mining? Jibu jepesi ambalo naweza nikakupa hapo, Bitcoin mining zimewekwa kama asset na zimetengenezwa chache. Ili ziweze kutengeneza thamani yake vizuri, ni lazima zifukiwe kwenye teknolojia ya blockchain technology.
ili zipatikane kulingana na uhitaji. Swali lingine ambalo unaweza kujiuliza, why Bitcoin mining are kept in blocks? Kwa nini Bitcoin, why Bitcoin are kept in blocks? Kwa nini sarafu ya Bitcoin inahifadhiwa kwenye mabloko? Jibu ni kwamba blockchain technology ni teknolojia ambayo ni decentralized technology. Kama ni public blockchain technology, ukisha execute kitu chako kule, hauna uwezo wa kukirekebisha wala wa kufanya chochote kulingana na functionality nzima ya hash rate inavyoweza kufanya kazi. Yale mambo aliyokuambia 256. Kwa hiyo hutaweza kuedit, hutaweza kuhariri chochote wala hutaweza kubadilisha chochote. Kwa maana hiyo sasa Bitcoin ni lazima ifukiwe kwenye zile bloku kwa idadi maalum, kwa sababu imekusudiwa iende mpaka muda wa 2140. So far humu duniani watakayebaki basi itakuwa ni neema ya Mungu. Sidhani kama kuna mtu atakuwepo kwenye uso wa dunia ambaye yuko hai muda huu. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza thamani yake na ili uweze kujitengenezea yenyewe, maana Bitcoin au kawaida ya pesa yoyote, hizi pesa za kawaida ambazo ni fiat currency zinatengenezwa kule Uswizi. Sasa kama zinatengenezwa Uswizi, je, Bitcoin nani atakayekuwa anaitengeneza ili aweke kwenye mzunguko? Na ikiwa tayari umeziexecute kule, kwa hiyo zilitengenezwa kwa mfumo wa kimahesabu ya cryptographic mathematics ili ziweze kujichakata zenyewe na kujisupply zenyewe kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye mzunguko, ziingie kwenye mzunguko kulingana na uhitaji wake. Kwa hiyo ni lazima zihifadhiwe katika block na ziweze kujigenerate zenyewe kulingana na uhitaji kupitia ule mchakato mzima wa mining. Lakini pia kuna swali lingine unaweza kuulizwa, what is the genesis block or what are genesis blocks? Genesis block ni nini? Genesis block haya ni yale mablock 210,000 ya mwanzo kabisa ambayo yalitumika kama majaribio ya awali kwa kuwezesha sarafu ya Bitcoin iweze kuwa na thamani kubwa, na ndio maana yanaitwa Genesis block, kwa sababu ya hayo ni mabloko ya mwanzo na yalifanya pia thamani ya block, thamani ya Bitcoin iwe dhaifu, kwa sababu ndio ilikuwa mwanzo wa mchakato huo wa teknolojia ya sarafu ya Bitcoin kuweza kufanya kazi. Lakini pia kuna swali lingine unaweza kuuliza, why Genesis blocks had not given best BTC value? Kwa nini hakuweza kutoa thamani nzuri sana ya fedha? Ni kwa sababu idadi nyingi ya Bitcoin zilitolewa kukaa kwenye mzunguko pasipo uhitaji. Kwa hiyo yakawa mavitu tu ambayo hayahitajiki, hivyo thamani yake ilikuwa ni ndogo sana. Lakini kuna maswali mengi pia unaweza kujiuliza. What happened when Bitcoin halving time reached? Nini kitatokea pindi ule muda wa Bitcoin utakapowadia au utakapowasili? Muda wa Bitcoin utakapowasili, wa Bitcoin halving utakapowasili, investors wataingia sokoni. Idadi ya Bitcoin zile ambazo zimetolewa kwenye mablock 210,000 ambayo yameishia yatatumika kama zawadi, alafu Bitcoin zitazidi kupungua kutoka kwenye mablock, hivyo investor wataingia sokoni na baadaye thamani ya Bitcoin itazidi kupanda juu zaidi pindi muda wa Bitcoin halving unapokaribia kufika. Bado kuna swali lingine unaweza kuulizwa, what effect of Bitcoin halving to other cryptocurrency? Hii Bitcoin halving inaathirije sarafu zingine? Bitcoin halving inaathiri sarafu nyingine katika eneo lifuatalo. Investors hawaendi kinyume na sarafu hii ya Bitcoin. Kwa hiyo yote anayetaka kuinvest kwenye moja ya sarafu katika zile sarafu 20,000 na sehemu ambazo ziko kwenye CoinMarketCap ni lazima asubiri muda sahihi wa Bitcoin ili aweze kuinvest, kwa sababu Bitcoin inapopanda inapanda na sarafu zingine zote, na Bitcoin inaposhuka inashuka na sarafu zingine zote. Kwa hiyo sarafu zingine zote hazina mamlaka mpaka zizingatie ile ratiba ya Bitcoin. Kwa hiyo Bitcoin ni sarafu ambayo ina control sarafu zingine zote Katika movement. What is the relationship between demand and supply in halving mining process? Kuna uhusiano gani kati ya uhitaji na usambazaji katika mchakato mzima wa mining? Uhusiano uliopo katika demand and supply in halving or mining process ni kwamba high demand, low supply. Sasa panapokuwa na uhitaji mkubwa na halving inapotokea panakuwa na supply ndogo. Nini kinachokuja kufanyika hapo? High price, ndio maana magrafu yanapanda moja kwa moja. What will happen when all 21 million Bitcoin in blocks are finished mining? Nini kitatokea pindi ambapo sarafu zote za Bitcoin milioni 21 zitakuwa zimeshafanyiwa mining? Jibu ni kwamba miner revenue will entirely depend on transaction fee only. Sasa hawa miners ambao walikuwa wanafanya kazi wao watakuwa wanategemea zaidi zile transaction fee kama vile proof of work au ujira wa mshahara wao wa kazi waliyofanya, mshahara wa kazi ambayo wameifanya. Lakini jambo la pili, kuna point ambayo inatuambia the price and the purchasing power of Bitcoin will adjust to the lack of new supply. Kumbuka kwamba zile Bitcoin zimeisha. Sasa nini kitakachokuja kutokea hapo? Wanasema the price, yani bei ya ile Bitcoin itakuwa iko juu sana kupita maelezo. Hivyo ndio maana nasema and purchasing power, ile nguvu ya kununua kwa wale investors, nguvu ya kununua hiyo Bitcoin itakuwa ni ndogo, hivyo itapelekea kufanya kwamba Bitcoin bado iendelee kujitosheleza, kwa sababu sio wengi watakaoweza kuafford. Kama kila mtu ataweza kuafford, maana yake nini? Italazimika tena Bitcoin ziendelee kutengenezwa zingine au itengenezwe token ambayo itakuwa ni badala wa Bitcoin kuweza kuadjust hiyo inflation ambayo itakuwa imejitokeza hapo. Lakini sasa kama bei ni kubwa kupitiliza, maana yake hata kama kitu kikiwa kichache, ni watu wachache sana watakaokuwa na nguvu ya kuweza kuinunua. Hiyo ndio concept kubwa hiyo. The price and the purchasing power of Bitcoin will adjust to the lack of new supply. Lakini pointi nyingine inasema kwamba the scarcity of Bitcoin will make it more attractive to investors and users. Kwa hiyo ule uhaba wa ile sarafu ya Bitcoin itafanya wale wawekezaji na wale watumiaji wa Bitcoin wavutiwe zaidi na sarafu hiyo mtandao. Kwa hiyo itafanya Bitcoin kuwa asset kubwa kuliko asset nyingine yoyote ile. Pia kuna swali la mwisho na ni la msingi sana. What is the importance and the power of mining and halving process to traders and investors? Halving or mining process kwa ujumla kuna umuhimu gani kwa investors na matraders? Jambo la kwanza, inawasaidia watu kuweza kufanya holding, inawasaidia watu katika kufanya trading. Ninaposema holding ni ile hali ya kununua sarafu na kuiacha ipande thamani, then uichukue uiuze ili uweze kutumia ile faida ambayo umeizalisha. Sasa uweze ukanunua sarafu kama hauna taaluma ya kutosha ya halving au hauna taaluma ya blockchain technology wala formula hii uifahamu, utakwenda kula hasara na utapoteza pesa zako. Lakini pia inamsaidia traders kwa upande wa spot trading, future trading kule kwenye cryptocurrency, spot trading kwenye cryptocurrency pia, lakini pia na kwenye forex trading. Hiyo ndio formula pekee ambayo mtu akiijua soko la forex haliwezi likamsumbua, maana Bitcoin na fiat currency ambayo ni dola ya Marekani ndio vimeshikilia soko. Dola ya Marekani imeshikilia soko la forex, kwa hiyo wanapokezana kuwa na nguvu. Bitcoin anapokuwa dhaifu, dola anakuwa na nguvu sana. Dola anapokuwa na nguvu sana, Bitcoin anakuwa dhaifu sana. Na muda unafahamika kwamba Bitcoin anakuwa na nguvu kwa muda fulani, na investors wale wakubwa wote wanajua. Sasa wewe kama wewe, Inakuwa ni fursa kwako ya kuweza kufanya maamuzi sahihi na kutengeneza pesa kupitia teknolojia hii ya blockchain technology kupitia cryptocurrency. Mimi ni Thomas Philipo alimaarufu kwa Profesa. Nimeshare hivi vichache sana katika teknolojia ya blockchain technology. Huhitaji kuwa na maarifa mengi kama yangu kuweza kutengeneza pesa, ila unahitaji kuambatana na mtu mwenye maarifa kama yangu, apatikane mtaani kwako popote alipo. Pia inahitaji wewe utumie akili yako ya ziada kuweza kutambua fursa hizi kwa undani zaidi. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko kwenye mtandao, wengi wanajichomeka kulingana na uhaba wa maarifa, lakini sisi tumejikita kwenye hivi vitu na viko vitabu vya kutosha kabisa ambavyo mimi nimevipitia, nimefanya tafiti za kutosha na mpaka sasa nafanya kitu ambacho nakifahamu. Mimi nikushukuru kwa kufuatilia template hii. Asante. Okay, na hiyo ndo sarafu ya mtandao ya Bitcoin au tunaweza kusema ni Bitcoin halving katika mchakato wake wa kufanya Bitcoin ikae katika mzunguko wa circulation special kabisa kwa ajili ya transaction mbalimbali. Na viko vitu ambavyo wewe unatazama video hii unaweza ukavipuuza, ambavyo ukishakuwa kuambiwa na mtu ukavipuuza, lakini sio sarafu mtandao kupitia teknolojia ya blockchain technology. Sarafu hii mtandao ziko nyingi sana. Sarafu ya kwanza ni sarafu ya Bitcoin ambayo ilitengenezwa mwaka 2008 na mtaalamu anaitwa Satoshi Nakamoto. Lakini baada ya sarafu hiyo ya kwanza kutengenezwa ambayo ya Bitcoin, mpaka sasa muda huu unapoongea zimeshatengenezwa sarafu nyingine 20,753. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wingi gani wa sarafu au umuhimu gani wa sarafu mtandao mpaka mpelekea kutengenezwa kwa kasi kiasi hicho. Na katika video hii nimeelezea kwa ufupi sana nikikusudia kumsaidia mtu aweze kutambua ni muda gani sahihi yeye anapaswa kuinvest katika cryptocurrency opportunities na kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinatokana na teknolojia ya blockchain technology kupitia sarafu mtandao, lakini pia kumwezesha au kumpa mwongozo trader, online trader yoyote, either cryptocurrency trading au hata foreign exchange market, ikiwa na maana ya soko la forex. Na kitu kingine pia, Bitcoin halving ni formula kuu ya foreign exchange market. Tunaposema ni formula kuu ya soko la forex, ina maana kwamba sarafu hii ya mtandao ambayo ni sarafu ya Bitcoin, ambayo ndio sarafu kuu kuliko zote, sarafu hii ina tabia ya kupokezana thamani na dola. Kwa hiyo dola inapokuwa ina nguvu sana, sarafu ya Bitcoin inakuwa iko dhaifu, na kipindi hicho kinakuwa kipindi cha mwaka mmoja, miaka 2 mpaka miaka 3. Kwa hiyo wewe ukishafahamu kwamba muda huu ni msimu wa dola kuwa na nguvu, basi inakupa mwongozo kwenye soko la cryptocurrency trading au cryptocurrency investing, lakini pia inakupa mwongozo katika soko la forex kwa ujumla, kwa sababu dola ikishakuwa na nguvu, kwa mfano foreign exchange market, dola ikishakuwa na nguvu inakupa opportunity ya kuweza kufanya analysis vizuri na kuweza kufanya maamuzi sahihi pale unapotaka kuingia entry yako sokoni. Ninapoongea hivyo ni kitu ambacho nina uhakika. Sasa dola kama itakuwa ina nguvu kwa muda wa mwaka mmoja, kwa hiyo wale wanao trade pair za fiat currency, kwa mfano pound against USD au hata commodity kama gold, silver against dollar, kwa hiyo watakuwa na opportunity kubwa zaidi ya kuweza kuwa profitable pale wanapofanya trading. Na ninapozungumzia Bitcoin halving ikiwa kama formula kuu, ni kwa sababu kwamba unafahamu msimu ambao Bitcoin ina nguvu na unafahamu pia msimu huu dola inakuwa ina nguvu. Sasa Bitcoin halving inayofuata, sarafu mtandao zitapata thamani sana. Kwa nini nasema zitapata thamani sana? Mbali na kwamba ni utamaduni wa kila halving inayofuata inakuwa na thamani zaidi kwenye zile sarafu mtandao ukilinganisha na previous. Hiyo ni desturi, lakini ziko sababu kuu ambazo mimi binafsi nimeziona kwamba hizo zitafanya sarafu mtandao kuwa na nguvu. Sababu ya kwanza, idadi ya Bitcoin kwenye mabloku. Wote tunafahamu kwamba kulingana na template ambayo nimetoka kuchambua kwamba zilianza Bitcoin 50 katika Genesis block na zikawekwa zile Bitcoin 50 kwa zile block 210,000. Sasa Thamani ya Bitcoin ilikuwa ni ndogo. Ilikuwa ndogo kwa sababu gani? Ilikuwa ndogo kwa sababu Bitcoin zimekuwa nyingi kwenye mzunguko na uhitaji wake ukawa ni mdogo. Lakini sasa zinapungua, ile quantity ya Bitcoin inazidi kupungua kwenye block. Maanake Bitcoin zinatokomea, zinakuwa chache, lakini uhitaji wake bado uko strong na bado uko constant. Kwa hiyo unapelekea sarafu ya mtandao ya Bitcoin kuwa na thamani kubwa zaidi. Lakini kumbuka kwamba sarafu ya Bitcoin inapokuwa na thamani kubwa zaidi, na hata sarafu zingine zote zinafuata formula ya Bitcoin, kwa sababu hakuna investors yoyote anayeweza kuinvest kinyume na Bitcoin halving. Na sababu ya pili, hiyo ni ya kwanza. Sababu ya pili, watu wamepata maarifa na watu wanaendelea kupata maarifa. Wengi wameshafahamu kitu kinachoitwa blockchain technology na wengi wameshafahamu sarafu mtandao. Wapo wanaopuuza, lakini wengi wanazifanyia kazi. Sasa kama watu wanapata maarifa na kama wamepata maarifa sahihi na wakafahamu ukweli juu ya sarafu mtandao, moja kwa moja idadi ya investors wataongezeka. Idadi ya investors wanapoongezeka, wanafanya sarafu zinaenda kuwa na thamani, kwa sababu investors wanapoingia wanaenda kuzitumia zile thamani. Maanake nini? Maanake sarafu mtandao zinahitajika kwa wingi zaidi ili ziweze kufanyaje? Ziweze kununuliwa na hawa investors wala zamani nao hapo ambao wameingia na kufanya sarafu hizo kuwa na mtandao, na hivyo zitapelekea kufanya sarafu hiyo kufanya vizuri zaidi. Lakini sababu nyingine ya tatu, cryptocurrency trading. Sababu nyingine ya tatu, cryptocurrency kwa sasa imeonekana kuwa ni big deal. Tunaposema ni big deal, sarafu mtandao imekuwa ikibadilisha maisha ya watu na watu wamebadilisha maisha yao kabisa kabisa kupitia sarafu mtandao. Sasa kama sarafu mtandao imeonekana kuwa ni big deal, ni kwa nini ni big deal? Ni big deal kwa sababu investors wanazidi kuongezeka duniani kote. Sasa hivi tukiangalia wasanii wakubwa na wafanyabiashara wakubwa duniani, wengi wanajikita kwenye biashara hii ya cryptocurrency investment, akiwemo hata Elon Musk mwenyewe. Yeye ninaweza kusema ni kiongozi anayetawala soko hili la cryptocurrency. Sasa kama imeonekana kuwa ni big deal na watu wanazidi kuinvest, lakini pia hapo hapo kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu kwamba hii kitu ni big deal. Ndio maana sarafu mtandao zimetokea kuwa nyingi kuzidi hata fiat currency, yani cryptocurrency zimekuwa nyingi kuzidi hata fiat currency. Ninaposema fiat currency ni fiat currency ni zile sarafu, ni currency ambazo ziko centralized, ni sarafu ambazo ziko centralized. Kwa mfano, ninaposema Tanzanian shillings, Kenyan shillings, Ugandan shillings, USD ya Marekani, dola ya Marekani, pound, euro, Japanese yen, Switzerland franc, Canadian dollar, Australian dollar, zari ya South Africa na sarafu zingine ambazo ziko chini ya utawala wa nchi fulani, hizo ni fiat currency. Na kama tunafahamu duniani tuna nchi takriban nafikiri ni kama 199 hivi. Maanake sasa kama kila nchi itakuwa na sarafu yake, maanake nini? Maanake tunaweza tukasema hatuna sarafu ambazo ni centralized zaidi ya 200. Maanake kila taifa linakuwa na sarafu yake moja. Kama Tanzania tuna shilingi, ukienda Marekani wana dola ya Marekani. Kwa hiyo idadi ya nchi itawakilisha idadi ya fiat currency. Lakini tukija upande mwingine ambao wa cryptocurrency, sarafu mtandao zimeonekana kuwa nyingi mpaka dakika ni sarafu 20,753. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba zimekuwa nyingi zaidi kuzidi hata zile sarafu ambazo ni centralized. Hiyo ni kwa sababu imeonekana kuwa ni big deal. Sasa kama ni big deal, watu watazidi kuzitumia sana na thamani yake itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini ninaposema halving inayofuata inaweza kufanya maajabu au ita gain extreme value zaidi ya hizi sarafu mtandao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sarafu mtandao ina work mathematics. Bitcoin ina work mathematical way, inaweka katika mfumo wa kimahesabu, kwa sababu hata ikinadiwa vibaya, ikifika muda wake wa kupanda thamani yenyewe itapanda thamani, na hata kama ikinadiwa vizuri, ikifika muda wake wenyewe wa kushuka lazima itashuka. Kwa hiyo mchakato huu wa Bitcoin halving unafanyika na Bitcoin mining wa kuzifanya zile sarafu mtandao ambazo za Bitcoin zimewekwa kwenye zile block kupitia blockchain technology kukaa katika mzunguko. Nafikiri mengi nimeshaeleza kwenye hiyo template.
Sasa kitu ambacho nataka nikwambie wewe unayetazama video hii, kama uliwahi kusikia kuhusu kitu kinachoitwa blockchain technology na kama uliwahi kusikia kitu kinachoitwa cryptocurrency, hususan sarafu ya Bitcoin, huu ni muda sahihi na ni muda mwafaka sasa wa wewe kuanza kuifuatilia, na sio kuifuatilia tu, ni kuifuatilia sarafu za mtandao kwa kasi sana, kwa sababu tukio la kwenda kufanya shopping, kwenda kununua sarafu haliko mbali. Tukio haliko mbali, tunakwenda kufanya shopping muda sio mrefu. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa kwako wewe kupokea zawadi hii ya ujumbe huu, kuweza kuanza kufuatilia Bitcoin ni kitu gani, blockchain ni kitu gani. Utatumia muda mfupi sana, inawezekana hata wiki tu, ukishapata ile idea, ili uweze kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuinvest. Wewe ndio researcher wa maisha yako na wewe ndio suluhu la maisha yako. Usitegemee ushauri kutoka kwa mtu binafsi, no, kwa sababu maamuzi ya maisha yako unafanya wewe katika eneo la uchumi na katika maeneo mengine yote. Husisha muda wako binafsi kufanya tafiti, kwa sababu kama kitu kimezungumzwa kwenye media mbalimbali, sarafu mtandao zimezungumzwa kwenye media za aina zote, kwenye magazeti duniani kote, magazeti ya Tanzania, magazeti ya Kenya, magazeti ya duniani kote, karibia kila nchi wamezungumzia kitu kinachoitwa sarafu mtandao, na wamezungumza kwenye vyombo vya habari, wamezungumza kwenye site mbalimbali, wamezungumza kwenye matelevision, yani vyombo vyote na aina zote za media wamezungumza kitu kinachoitwa sarafu mtandao. Na kwa nini zitengenezwe kwa kasi kama hazina umuhimu? Zinatengenezwa kwa kasi kwa sababu uhitaji wa sarafu mtandao unaonekana kuwa ni suluhu na utatuzi katika changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kama uliwahi kusikia kitu kinachoitwa blockchain technology kupitia cryptocurrency trading, na kama uliwahi kusikia kitu kinachoitwa Bitcoin, huu ndio muda mwafaka sasa wa wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi. Tunapozungumzia kitu kinachoitwa Bitcoin au Bitcoin halving, Bitcoin and blockchain technology, Bitcoin functionality and importance of Bitcoin, it is incredible idea to explain. Sasa swala linakuja, wewe ambaye uko interested na hichi ambacho nimekizungumza au hichi ambacho nimekitoa, utaanzia wapi? Je, unaanzaje kuinvest kwenye cryptocurrency na ni lini muda sahihi wa kununua sarafu, na ninazipateje hizo sarafu, na nikizipata hizo sarafu ninazihifadhi wapi, na nawezaje kununua sasa hizo sarafu, na nikishazinunua zimepata thamani kufikia ile thamani au ile faida ambayo mimi nilikuwa nahitaji, ninafanyaje? Majibu ya maswali hayo yote yapo, nitafute kupitia mawasiliano yangu ya namba ya simu, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Basi mimi nikushukuru kwa jina naitwa Thomas Philipo, alimaarufu kama Profesa Thomas Philipo. Nimetoa video hii ya halving au formula ya Bitcoin kwa ujumla inavyoweza kufanya kazi kama mwongozo kwa wale watu ambao wana invest, kwa sababu wengi wamekuwa wakiinvest, wamekuwa kila saa. Wengine muda wa kununua, kuna watu wananunua coin mwezi wa 12 mwaka jana. Unaponunua coin mwezi wa 12 mwaka jana, ulikuwa ndio muda wa coin kushuka mwaka mzima. Believe or not, ulikuwa ndio muda wa kushuka, na ndicho kitu kilichokuja kutokea. Wengi nilikuwa hapo shauri, nikaba kama umenunua basi usitoe, usiziuze, ukiziuza utapata hasara. Kwa hiyo nitaendelea kutoa mafunzo ya blockchain kupitia sarafu mtandao na nitaendelea kutoa ufafanuzi zaidi juu ya hivyo vitu. Mimi nikushukuru na Mungu akubariki sana. Asante.